Sifa kwake Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, katika siku ya leo tuna somo lingine la matengenezo. Somo letu la matengenezo linaenda kwa kichwa cha habari, ama tunasema kichwa cha somo ya leo ni kwamba vitu vidogo vinavyozuia watu kuingia mbinguni. Vitu vidogo vinavyozuia watu kuingia mbinguni. Hilo ndilo somo letu la siku ya leo, ili tukapate kuweza kufanya matengenezo katika maisha yetu. Sasa tutaenda kufungua kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza hata wa 13. Kikongo ni Mathayo sura ya 25, sura ama mlango wa 25 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 13. Ndio tutaenda kusoma mahala hapo kama andiko letu la kwanza katika Bwana Yesu. Na kama ilivyo kawaida yetu, andiko letu la kwanza wote tunakuwa tunasimama kwa heshima ya neno la Mungu na kwa heshima ya mfalme wa wafalme, Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Somo letu kichwa chake ni vitu vidogo vinavyozuia watu kuingia mbinguni. Andiko letu la kwanza tunasoma kwenye Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka 13. Kikongo tunasema Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Na neno la Mungu linasema kama inavyofuata. Inasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu, sema wapumbavu, na watano wenye busara, sema wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia muende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana arusi akaja, nao waliokuwa tayari, sema waliokuwa tayari, waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye arusini, mlango ukafungwa. Sema mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, tufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui saa, hamjui siku wala saa, hamjui siku wala. Amen. Tunaweza tukaketi. Sasa tunaanza na hilo andiko. Kichwa chetu cha somo kinasema vitu vidogo vinavyowazuia watu wasiweze kuingia mbinguni. Tumesoma hapa kulikuwa na wanawake 10. Yesu Kristo akawa anazungumzia wanawake 10. Katika wale wanawake 10, Yesu kuna wanawake akasema wapumbavu, yani wasio na uelewa, wasio na ufahamu, wapumbavu. Alafu kuna wengine akawaita wenye nini anaitwa? Wenye busara. Wenye busara. Sasa tunapata kuona mahala hapa, lengo kuu ilikuwa wale wanawake wampokee bwana harusi waweze kuingia naye katika ile harusi iliyokuwa inaenda kufanyika. Sasa ile harusi ni usiku jamani, sema hapa Kongo, lakini sawa. Kongo harusi zinaanza mapema mapema huko. Sisi kule harusi zinaisha saa 6, yani saa 6 unakuta mpaka saa 8 watu wanaruka tu. Umeona? Sasa harusi kawaida zinafanyika usiku. Zinafanyika usiku, watu wanakunywa, wanakula, kama mtu akilewa anaenda zake kwenda kulala tu, si ndio? Sasa hapa wameambiwa Mjiandae, bwana harusi anakuja. Kilichotokea, wenye kuwa na busara walijua, wakachukua taa zao, wakachukua na mafuta, wakachukua na nini? Na mafuta, wakajiongeza, wakajiongeza, wakachukua na mafuta. Endapo haya yataisha, tutachukua haya mafuta, tutafanya, tutajaza. Wale wengine walitoka tu kama walivyokuwa, kuna harusi, twendeni, wakatoka zao, kata kata kata. Sasa bwana harusi akachelewa. Alipochelewa wakajisahau, wakalala wote, wakalala. Nataka niwatengenezee hii picha muweze kuielewa vizuri. Walipolala wakaja wakastudia, jamani, jamani, bwana harusi anakuja, haya washeni taa zenu twende tukampokee. Walipofika pale, wale waliokuwa hawana busara, wapumbavu, Biblia inasema wakaanza kuwaomba wenye busara, sikia jamani, hayo mafuta yenu na sisi tunaomba kidogo mtuwekee sisi. Wakasema haiwezekani, sisi mafuta yetu ni mafuta yetu, nyie shikeni njia yenu, nendeni mkanunue kule. Haleluya. Kilichoenda kutokea ni nini? Bwana harusi kafika, wakaingia ndani, mlango kafungwa. Walioenda kununua waliporudi, walipokuja kufika kwenye lile geti, akasema mimi nyinyi mliokuwepo huko nje siwajui. Maana yake ni nini? Maana yake ni hii hapa. Sikiliza, hilo ni fumbo. Iko hivi. Hilo tumefuma hapa ni fumbo. Katika kanisa kuna watu wa aina mbili. Katika kanisa kuna watu wa aina mbili. Tayari tumeshaambiwa Yesu Kristo anarudi, si ndio? Bwana harusi ni nani? Yesu Kristo. Tumeshaambiwa anarudi, sawa? Sasa yale mafuta tunaweza tukasema ndiyo mafundisho yatakayoweza kukusababisha wewe taa yako ikawaka ukaweza kuingia ndani. Haleluya. Sasa kilichotokea ndo kama hivi. Wewe umepokea mafundisho, umepokea mafundisho, umepokea mafundisho, umepokea mafundisho, umepokea mafundisho na umezidisha mafundisho yako. Yaani kana kwamba umevuka kile kiwango cha mafundisho, si ndio? Sasa muda unafika unakuwa kama ni sehemu pale imesema watu wakajisahau wakalala usingizi, si ndio? Leo hii watu wamesahau kwamba Yesu anarudi. Watu tunaishi tu, si ndio? Tunafanya zetu kazi, tunafanya hiki, tunafanya kile, si ndio? Kitakachokwenda kutokea siku ya parapanda papa para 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 pale, haya, amkeni, nendeni mkamlaki, nendeni mkampokee bwana harusi. Wale wenye mafundisho ambao tunasema mafuta, waliokuwa na mafuta ya ziada walikuwa na uwezo, taa zao ziko vizuri, waliweza kwenda kumlaki bwana harusi. Wale ambao taa zao zilikuwa hazina chochote, wakawa wanajaribu kuwaomba, wanawaomba wale wenye mafuta, tusaidie, tusaidie, tusaidie. Ndugu yangu, Yesu atakaporudi, nataka niwaambie, hakuna mtu anayeweza kumsaidia mwenzake. Yaani hata kama ni mtoto wako, huyu hapa mtoto wako umemzaa kwa tumbo moja, Yesu anakuja pa, ndugu yangu, wakati wa unyakuo wa kwenda mbinguni hutamshika mkono, twende wote. Kila mmoja anashika njia yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ile mwisho ilivyosema, wakarudi wakafika kwenye geti, wakaanza kugonga, Bwana tufungulie. Ndio hiyo sasa, wameshaachwa, wanaanza kugonga, Bwana, Bwana tufungulie. Bwana lazima mimi siwajui, mimi siwajui. Sasa iko hivi, wanawake kama nilivyosema, wenye busara ni wale ambao wamekaa katika mafundisho, wamejijaza, wamejijaza na wamejijaza kiasi. Sikilizeni niwaambie ndugu zangu, leo katika mafundisho utakayopokea kuna mtu mwingine hatapokea. Simuona wengine hawajafika hapa, si ndio? Mungu labda anipe neema aseme labda Allan, rudia hilo fundisho labda, lakini kama sio hivyo, siku ya 5, siku ya 7 nitafundisha masomo mengine tofauti. Umeona ilivyo? Sasa wewe uko hapa unajaza, unajijaza mafuta, unajijaza mafuta. Muda utafika wale ambao hawana mafuta, wale ambao hawaji mara kwa mara kujifunza, watajiona wako sawa. Wakati ukifika wa Yesu Kristo kurudi, wanashangaa, mbona hatuendi? Mbona turuki? Mbona hivi? Kwa ajili gani inatokea hivi? Inatokea hivyo kwa sababu hawajaweka mafuta ndani yao. Haleluya. Amen. Amen. Sasa tunaendelea. Iko hivi, Tunawezaje, swali la kujiuliza, tunawezaje kujiandaa na kuingia mbinguni? Tunajiwezaje tukajiandaa ili muda ukifika tusije tukashindwa kuingia mbinguni? Hilo swali jibu lake ni hili hapa. Tunajiandaa kwa kujifunza yale yanayoweza kutupa nafasi ya kuingia mbinguni. Tunajifunza juu ya yale yanayoweza kutupa nafasi ya kuingia mbinguni. Tunajifunza juu ya yale yanayoweza kutupa nafasi ya kuingia mbinguni. Alafu hapo hapo unaweza ukasema pia tunajifunza yale yatakayotuzuia kuingia mbinguni. Kwa sababu makanisa, sikilizeni, makanisa mengi yanafundisha vitu yanavyoweza kuwaingiza watu mbinguni. Hawafundishi yale yatakayoweza kuwazuia watu kuingia wapi? Mbinguni. Ndio yale unaingia kwenye kanisa, damu ya Yesu inaokoa, damu ya Yesu inafungua, damu ya Yesu ina nguvu, Yesu Kristo mkombozi, Yesu Kristo anaweza, Yesu Kristo ana mamlaka, Yesu Kristo alikufa msalabani, siku ya tatu akafufuka. Mafundisho ya namna hiyo, mafundisho ya kuweza kukuonyesha unaweza kuingia mbinguni. Vile vyenye kuweza kukuzuia wengi hawavifundishi, wengi hawafundishi. Sasa tunawezaje kujiandaa kuingia mbinguni? Tunajifunza yale yanayoweza kutuingiza, yanayoweza kutufanya tukaingia mbinguni, ama yale yanayoweza kutufanya tukashindwa kuingia mbinguni. Ndio maana tunakuja kanisani, tunatengenezwa, tunafanya matengenezo kwa mafundisho yetu mahala hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nikupe huu mfano, si ndio? Nikaja hapa nikasemaje, jamani, sikia, nataka wote hapa kesho tuondoke twende Tanzania. Nikasema hivi, kesho nataka wote tuondoke twende wapi? Tanzania. Nitakuja nikupitie nyumbani kwako. Nataka nije nikupitie nyumbani kwako. Si nimeshakwisha kukwambia? Maana ya kukuambia hivyo, nataka wewe ujiandae. Nataka ujifanye, ujiandae, ujiweke tayari, ujiweke sawa. Sasa mimi nikiamka nikakwambia, bwana, tutapanda vioo. Vioo ikifika saa 2 inaondoka. Kwa pale lazima tufike mida ya saa 1 asubuhi mapema sana ili tuweze kufika. Mimi nikija kwenye nyumba yako nikakukuta hujajiandaa na saa 2 inakaribia, vioo inataka kuondoka, ndege inataka kuondoka, unadhani nitakusubiria? Tiketi nishakata, tiketi nishachukua, unadhani nitakusubiria? Hapana. Mimi nitaenda kwenye ndege ile, kwenye ile vioo, nitapanda ile vioo, nitaondoka. Wewe utabaki kwa sababu hujajiandaa. Utabaki kwa sababu husika na kwamba hukuambiwa. Nimekwisha kukuambia bwana, jiandae kesho saa 1 unabidi twende tukafike pia kwa airport pale, kwenye airport pale, tukapande vioo saa 2, vioo inaondoka, ndege inaondoka pale. Sasa wewe ukisema sawa, nafika kwako saa 1:30, bado dakika 30 ili ifike saa 2 ndege iondoke. Nafika pale, wewe ndio kwanza unajinyosha, oh, ngoja nikapige mswaki, ngoja nikaswaki, au ngoja nikaoge. Nitakusubiria? Mimi nitaondoka kivyangu na nitakuacha. Hivyo hivyo ndugu zangu, hivyo hivyo kuingia mbinguni kunahitaji kujiandaa. Kuingia mbinguni kunahitaji kujiandaa. Ndio maana Mungu anatulinda mpaka leo. Hii kutulinda mpaka mimi na wewe tuko hapa, Mungu anatuandaa. Mungu anafanya? Anatuandaa, anatutengeneza, anatuweka sawa, anatupatia mafundisho, anatupatia hekima, anatupatia maarifa, anatupatia vitu ili muda wetu ukifika saa 1:30, muda wa kuondoka ikifika, sisi tayari tumeshabeba mabegi, tumeshabeba kila kitu tumekiweka. Kuna nyimbo moja Tanzania inaimba tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na wanyama wetu, kila tulicho nacho. Mshawahi kusikia nyimbo? Kama mjawahi kusikia, inasema hivyo, tutaenda na kila kitu. Maana yake ni nini? Ni watu waliojiandaa, watu ambao tayari, yani muda wowote, saa yote ikifika, tunaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu katika Biblia wakamfuata Yesu. Yesu, mimi nitaenda na wewe popote pale unapotaka kwenda. Yesu akamwambia, sikia jamani, mimi ndugu yangu mbwa wana sehemu zao za kujilaza hivi, mimi sina hata sehemu ya kujiingiza hivi nikapata kujilaza. Ingo ya ndoto.
Jamaa akakunja, akaondoka. Mwingine akamfuata Yesu, Yesu, mimi niko tayari, nitaenda na wewe, ila nipe ruksa nikamzike babangu. Yesu akamjibuje? Waacheni wafu wazike wafu wao, wewe twende, muda tuende hivi. Jamaa akasema Bwana, hii ngumu hii. Akapiga bwana, hii hatari, nisimzike babangu. We. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenda mbinguni ni kujiandaa. Hivi sasa mmeona mmekuja hapa, mnajiandaa. Mimi ndugu zangu, mpaka nafika hatua sijui naanza kuwafundisha hivi, nimekaa chini, nimejifunza sana. Yaani nimejifunza, nimekaa chini ya watumishi hivi. Yaani kama sielewi kitu hivi, nakaa nasikiliza, najifunza. Kadri unavyozidi kujifunza ndivyo unavyozidi kujaza mafuta kile. Sikia ndugu zangu, parapanda ikipiga, umeona hapa sasa hivi tunaenda kujifunza hivi vitu vitakavyowazuia watu kuingia mbinguni, si ndio? Walio ambao hawajafika hawatakijua hichi ambacho wanakijua, ama wataweza tu kuambiwa juu juu, sio kama wewe utakavyoenda kujifunza leo. Sasa kilichopo ndugu yangu, tunabidi tuwe makini sana sana sana, tuweze kujiandaa kabla hatujachelewa. Amina. Sawa. Sasa iko hivi, kuna vitu watu wanadharau ambavyo vitaweza kuwafanya wengi washindwe kuingia mbinguni. Hiyo ndio point kuu nayoanza nao. Hivi vitu watu wanavidharau, yaani hivi vitu ambavyo tunaenda kuvigusia leo, watu wanaona si sehemu ya mimi kuweza kujisumbua hivi, eti nishindwe kuingia mbinguni kisa hivi hivi vitu hivi, ila vitawazuia wengi kwa sababu wanadharau, wanavichukulia wepesi. Wepesi wao siku hilo wanashangaa, parapanda inapiga, wanasimama mbele za kiti cha enzi na Mungu anawaambia pole, si wajui nini. Kitu cha kwanza, mawazo mabaya. Mawazo, kitu cha kwanza, mawazo mabaya. Twende tukapata kusoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 6. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hata ule mstari wa 6. Sura ya 10, samahani. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Neno la Mungu linatuelekeza juu ya mawazo mabaya kwa namna hii. Sikia Biblia inachokisema. Wakorintho wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 3, sura ya 10 kuanzia mstari wa 3 mpaka 6, Biblia inasema hivi. Inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha, sikiliza mstari wa 5. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. Narudia tena mstari wa 3 mpaka, sikiliza vizuri juu ya mawazo mabaya. Hii andiko ndio litaweza kuangusha watu. Mstari wa 3 inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mawazo yao ni machafu. Yaani kuna watu wana mawazo ya ajabu kwenye, yani wakikaa hivi peke yao hivi, hawaongei kwa mdomo, lakini hapa huku ndani ya kichwa. Yaani kuna watu wana mawazo ya ajabu sana. Alafu wanachukulia kawaida. Wanachukulia simple. Simple kabisa. Yaani wanachukulia Bwana, si wazo tu, si wazo tu, ili analitikisa kidogo tu hivi, safi. Ndugu zangu, hichi kitu kitawazuia watu kuingia mbinguni. Kuna watu wanaenda kuzimu kwa ajili ya mawazo. Kwa ajili ya nini? Mawazo. Mawazo tu. Unajua iko hivi. Kuna watu wengi hawakulielewa ili andiko. Twende tukalisome kwanza ili andiko pia. Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5. Tukalisome ili andiko. Kuna watu hawajalielewa Yesu alivyolizungumza ili andiko, alikuwa anasema kwa namna gani. Mathayo sura ya 5 mstari wa 27, 27 mpaka mstari ule wa 28. Yaani ili andiko watu wanapolisoma sijui wanalichukuliaje. Hili linazungumzia swala zima la hichi ninachosema kitakachowazuia watu. Mathayo sura ya 5 mstari wa 27 ambayo ni 27 mpaka 28. Sikiliza Biblia inasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Akimtazama kwa kumtamani amezini naye moyoni. Ndugu zangu, nataka niwaulize hili swali kwa kawaida. Hivi hatuwaonagi watu ambao wanavaa vibaya? Tunaonaga? Tunaona? Watu wote mnawatamani? Si unaangalia Mungu msaidie mtoto wako hata ajue anachokifanya. Si ndio kinavyokuwa hivyo, si ndio? Inakuwaje mpaka mtu anazini naye? Wazo. Lile wazo. Anamwangalia akiona kiuno cha yule mwanamke kwenye wazo lake, anaanza kuwaza kamvua ile gauni, sketi, pantalon. Kwenye wazo lake anapiga picha kile kifua kinavyonesa. Katika akili yake anavuta picha ya kwamba yupo naye katika mazingira ya kustarehe naye. Umeelewa hiyo picha ilivyo? Yesu hapa alichokuwa anazungumza ni kitu kinachotokea ndani huko. Unaweza ukaona, ndugu zangu, tunawaona, tunapita mtaani tunawaona. Unakuta wengine wa baba pale, baba ana, kwa nyinyi wa mama dada, unakuta baba anafanya kazi kavua shati, si ndio? Unakuta kabisa anafanya kazi hana shida. Si unamwangalia, saa nyingine unahurumia, unaweka tu jicho lako pembeni, umeacha, si ndio? Lakini si umemwona? Si umemwona kabisa. Inakuwaje mpaka inafika tu unazini? Wazo lako. Ndio maana mawazo mabaya yatawazuia watu kuingia mbinguni. Inafika mtu akikaa hivi, hajaona chochote, picha anachokiweka kwenye akili yake, anaanza kuona mwanamke kavua nguo, yule baba sijui kafanya hivi, yeye jamani sijui. Mawazo. Nini? Mawazo. Mwingine amekaa anawaza, anashika panga. Nakumbuka na rafiki yangu mmoja Tanzania akaniambiaje, wakati wa kumchagua president kulikuwa na vita, yani ile mapigano pigano kwa. Sasa watu wakawa wanamzungumzia vibaya sana president aliyokuwepo Tanzania. Kilichokuwa kinatokea sasa ni nini? Rafiki yangu akaniambiaje? Yaani ndugu yangu, ninabidi nitubu kabisa. Utubu nini? Akasema yaani ndugu yangu nilikuwa nimekaa hivi, nikaanza kuvuta picha, yani nimemkamata rais, president yule, nimemnyonga, yani nimemnyonga, nimemuua. Nikasema kweli ndugu yangu unahitaji toba. Unahitaji toba. Hajafanya kwa mikono yake, lakini akili yake, mawazo yake yamempelekea kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Umeona jinsi gani ndo tunasema tunajazana mafuta hapa. Ambao hawapo tena Mungu awasaidie. Kama Mungu akisema turudie tutarudia. Kwa pointi kuu ni ile ni nini? Ni hivi. Kuona si shida. Kuona si shida. Tatizo ni baada ya kuona kwako kwenye akili yako, fikra yako, kama andiko linavyosema kwenye ile Wakorintho wa pili tulivyosoma, mawazo, tukiangusha, tukiteka nyara fikra, vitu vinavyotokea ndani ya kichwa chako. Sasa imesema vita yetu si katika damu na nyama, hatupigane hivi, tunapigana katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho tunapigana katika kile ambacho kionekani hapa. Na rafiki yangu mmoja Tanzania, yeye ni nabii, tupo naye kanisani pale. Anasema, mtumishi wa Mungu, nilikuwa nimekaa hivi, nilikuwa ninasikia ninamtamkia maneno mabaya Yesu. Yani ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo. Anasema yani ninasikia ninamwambia Yesu, ninamtukana maneno machafu. Sasa nataka niwafundishe kitu hapa. Yupo na mwingine naye akawa anasema, mtumishi wa Mungu, nilikuwa nimekaa hivi, ninasema maneno, ninamkufuru, yani nasema maneno machafu kwa Yesu.
Iko hivi ndugu zangu, iko hivi. Sio kila wazo unalolipata ni wazo lako pia. Kuna mawazo mengine shetani amekutega tu, anakutumia mshale, unashangaa unaanza kupata lile wazo la kuzunguka. Haleluya. Kuna mtoto mmoja nilikuwa namuona, sijui ilikuwa Facebook, sijui TikTok, nikawa namuona yule mtoto. Mtoto analia. Analia. Anasema kwa Kiingereza, Jesus save me, Jesus help me, Jesus help me. Analia mtoto. Unamuuliza unalia nini? Nini tatizo, unalia nini? Anachomba, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Anaulizwa, wewe unalia nini? Anasemaje mtoto? Mtoto mdogo analia. Anasemaje? Ninasikia kuna kitu kinaniambia ninyoshe kidole changu cha katikati. Mnaelewa hicho hivi, sijui huko kama mnatumiaga kama tusi, hicho kidole cha katikati hicho watu wananyosheana hivi. Kama sehemu ya tusi, wananyosheana hivi kidole. Sasa huyo mtoto analia, anasema nasikia yani hicho kitu kinaniambia ninyoshe, kinaniambia ninyoshe, analia, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Analia. Kitu gani? Kwenye akili yake kinamwambia fanya kitu fulani. Kuna mtoto mmoja mama yake alikuwa anampiga kweli, anampiga, anampiga mtoto, anampiga kweli kweli, anampiga. Anampiga nini? Wizi. Yaani mtoto akiona tu kitu anachukua, akiona tu kitu anachukua. Siku moja yule mama akabidi amuulize, hivi wewe mwanangu, njoo tukae, njoo tukae. Mwanangu, hivi mbona nakwambia na kuelekeza na kuelewesha, vipi mbona mwanangu unisikii? Akasema, mama, ninasikia kwenye akili yangu kuna kitu kinaniambia nichukue. Saa nyingine unaweza ukampiga mtoto ukadhani ni yeye, kumbe pepo tu. Karushiwa mshale wa lile wazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna wakati unaweza sikia nikwambie, kuna wakati, sisemi wakati wote. Kuna saa nyingine mtoto tu mwenyewe kwa uelewa wake. Kuna wakati mtoto unaweza ukampiga, kumbe sio yeye, kuna kitu kimemwambia afanye kile kitu. Ndio kama hao jamaa, ndio kama hao ndugu zangu ninayokuambia, wanatamka maneno mabaya kwa Yesu. Yaani wanajisikia ndani ya mioyo yao, wanatamka maneno mabaya. Yule ndugu yangu mmoja akawa ananisimulia, akawa anasema ni mtumishi, yani mpaka najipiga piga hivi, najipiga piga, tatizo nini? Nina shida gani? Vita ilikuwa katika akili zake, mawazo yake. Shetani alituma mshale kaingia. Sasa kuna wengine wanakubali, wanaacha. Wengine mawazo mabaya yanapokuja wanabaki, wanaacha. Kuna andiko linasema kwenye Mathayo, hiyo hiyo Mathayo, tusome tusomane. Mathayo 15. Mathayo 15 na ule mstari wa 13. Mathayo 15 mstari wa 13. Tuweze kumsikia mahala hapa Yesu anachokisema. Hichi kitu ndicho watu wote, unasikia wazo baya limekuingia, fikra mbaya imekuingia, hichi ndicho cha kufanya. Yaani usilegeze, usipinde, usifanye hivyo, usilegee. Mathayo sura ya 15, makumi moja na tano, mstari ule wa 13. Biblia inasema hivi, inasema akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila pando asilolipanda Baba yangu aliye mbinguni litang'olewa. Nawaambia, umepata wazo baya, yaani usicheke nalo, umeliacha tu. Hilo ni pando, ukiliacha usipolishughulikia unashangaa tena baadaye unalifikiria lile lile. Tena ukikaa tena kidogo, yani linakuwa linazunguka, linarudi, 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 linajizungusha hivi. Ni kama vile nyimbo. Na imani kwamba nyimbo mnaelewa. Unakuta nyimbo umeisikia tu mara moja tu kimdundo pale tili ti ti tili ti ti tili ti ti tili. Umeacha kusikia, umeenda sehemu, ule mdundo unapiga tena. Umekaa tu kile kimdundo kinapiga tili ti ti tili ti ti. Kile kimdundo ndo lile wazo. Shetani analigonga. Unachobidi ufanye ni kusema kwa jina la Yesu Kristo, ninakutoa ndani yangu, ninakukataa na kupinga, wewe huna nafasi ndani yangu kwa jina la Yesu. Hilo wazo likutoke. Nawaambia, kuna watu wengine, kuna watu wengine, kuna watu wengine, kuna watu wengine wanaota ndoto mbaya, zile ndoto zinaanza vibaya kwa sababu ya mawazo yao. Kuna mtu anaota ndoto ya kwamba anafanya tendo la ndoa. Kuna mtu anaota ndoto anafanya tendo la ndoa. Kabla hajapata ule usingizi, mawazo yanaanza kumsumbua. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimeangalia Nilikuwa nimekaa chini nimefungua TV, sijui ilikuwaje mpaka nikajikuta nimekaa tu naangalia hivi. Ilikuwa picha fulani ya mazombi. Mazombi mnajua? Nikisema mazombi, yale madudu yaliyokufa yanatembea, yale yanakula nyama za watu yale. Sasa nimekaa ninaangalia hivi, sijui ilikuwaje, nimekaa tu niko busy naangalia, nimeangalia. Sasa nimepanda kwenye kitanda nikaanza kuyakumbuka. Nakumbuka mpaka napata usingizi, kile ndio picha yangu ya mwisho ninayokumbuka kwenye mawazo yangu. Nilipofumba, nilipolala nikayaona yale madude kweli yamekuja, amenibeba, amenichukua, ametaka kuning'ata. Sema kama vile Mungu alikuwa ananilinda tu. Kila akitaka kuning'ata yanashindwa, yanashindwa. Kilichotokea ni nini? Mimi niliruhusu lile wazo likakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anakuta anaota ndoto, anafanya hilo tendo la ndoa. Kumbe kabla ya kulala anachokiwaza anafanya lile tendo. Mtu anaweka masikio yake, anaweka kwenye akili yake, anafanya kitu kama wizi, kama uuaji. Ukilala, lile wazo la mwisho linaloingia kwenye akili yako, lile kitu kinaweza kikajileta. Ndio maana nikawa nawaambia, kuna binti pamoja nilikuwa nimemwombea, nikawa nasemaje, ukiwa unalala kwenye ile umefumba macho yako, hakikisha katika kulala kwako mawazo yako, fikra yako imetulia. Yaani unaitia labda damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ama unalinukua andiko, ama unalirudia andiko kwenye ule usingizi wako. Kwa sababu unaporudia lile andiko ama ile damu ya Yesu, damu ya Yesu, kile kitu kitakusaidia utakapolala utakuwa na ushindi. Lakini wewe tu unalala kwenye mawazo yako unawaza, unapigana hivi, unapiga, kwenye mawazo yako unafanya hivyo, nakwambia ukilala kile kitu kinaenda kutokea. Ukilala tu pia kile kitu kinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili jambo sio la kucheza nalo. Sio la kulichukulia mawazo mabaya. Umeona wazo baya limekuja, wewe ni kwa jina la Yesu na kukemea, toka hapa niachie. Kwa jina la Yesu na kuamuru, toka uniachie. Yaani hatuchezi nayo. Toba juu namtekea Mungu nisamehe, hata nimekubaliana na hivi vitu na vifikiria na kuviwaza. Nisamehe, ni rehemu Bwana kwa mawazo yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sio mawazo yote yatakuwa yanatokana na wewe. Shetani atakuwa anatuma mawazo. Shetani atakuwa anatujaribu kwa kila njia. Yaani shetani atakuwa anatujaribu kwa kila njia. Yaani yeye shetani lengo lake anachokitaka yeye sisi wote tuanguke. Umeshangaa umekaa zako tu nyumbani hivi, umeshika tu labda simu hivi umetulia, unashangaa ghafla wazo limekuja. Wazo lenyewe la ajabu, unafanya kitu kibaya. Usikubaliane nayo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitu cha pili, watu ambao tunakichukulia kawaida, watu wengi wanakichukulia kawaida, kitawazuia watu wengi sana kuingia mbinguni. Kitu cha pili ni kitu kinachoitwa uongo. Inaitwa nini? Ambao Wakongomani mnasema ni nini uongo? Ni uongo tu hivyo. Uongo. Uongo bwana we. Yaani Mungu asaidie, Mungu asaidie, Mungu asaidie, Mungu asaidie sana. Twende tukasome maandiko kwanza kabla sijaanza. Twende kwenye kitabu kile cha Kutoka sura 20, Kutoka sura 20 na mstari ule wa 16 ambao ni 16. Kutoka sura ya 20, 20, mstari wa 16. Tusikie katika amri za Bwana, Bwana mabwana alitoa amri gani na alisemaje juu ya hizi amri katika Yesu Kristo? Tukajifunze Kutoka sura ile ya 20 mstari ule wangapi Bwana? Wa 16. Biblia inasema kama ifuatavyo. Inasema, usimshuhudie jirani yako uongo. Usimshuhudie jirani yako uongo. Twende tukaone sasa waongo wanaenda wapi baada ya hukumu. Twende tukafungue kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Waongo wanaenda wapi baada ya hukumu? Biblia tu ikaisome inasemaje. Ufunuo wa Yohana sura ya 21 na ule mstari wa 8. Ufunuo Yohana sura ya 21, 21 mstari wa 8. Tuone hapa Yesu anatuambia, Mungu anatuambia, Bwana anatuambia usimshuhudie jirani yako uongo. Haya, tukaone kitabu cha mwisho kabisa na ule mstari wa Wa 8. Biblia inasema hivi, inasema bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hawa abuduo sanamu na waongo, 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 sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya ngapi? Waongo. Yaani hapo watoto wote, wa vijana wote, wa baba wote, wa bibi, wa tate, wa sijui wa nani, wote wanaosema uongo, sehemu yao ni katika lile ziwa la moto na kiberiti. Sasa imekuwa ni kawaida sisi wa Kristo kusema sema uongo, kusema sema uongo. Iko hivi. Nilikuwa niko ndani, mchungaji Tanzania Obedi akanipigia simu. Akanipigia simu akaniuliza, bwana vipi mtumishi, kazi ya Mungu inaendaje? Uinjilisti huko unakuaje, unapokwepa huko napambana, nielekeze. Sasa kuna kitu kilitokea nilipoenda mjini kufanya uinjilisti. Niko pale nafanya uinjilisti nini nifanya, mara ghafla watu wakanizunguka. Ukweli. Watu wakanizunguka pale. Mchungaji vipi mchungaji, mko vizuri safi. Sasa kulikuwa na mmoja pale alikuja, yani yule alikuwa ni mtu wa serikali, sijui ni soda yule naye sijui. Akaja pale. Alipofika wale wote wakaanza kunitetea. Huyu bwana ni nanili tu, ni pastor tu, ana shida, ana tatizo bwana, ana shida. Akaanza sasa kwa lumbana nao wale. Akaanza kuambiaje? Nyinyi mnajuaje huyu kama mchungaji? Mnajuaje huyu kama mchungaji huyu? Mnajua, mmeona kibali. Sasa mimi nikawa ninapata kama picha fulani kinachoendelea, kama anaongea nini. Nikatoa kibali kile, nikafungua, nikamuonyesha. Akakisoma. Akasema, kumbe sawa, kumbe uko sawa. Okay, papa, sawa papa. Akaondoka. Sasa mchungaji aliponipigia simu, unajua mimi nilichokisema nini? Nikasema uongo. Nikasema uongo. Mchungaji akanipigia simu nikasema, yani hata mimi mwenyewe kwanza nikashangaa, hivi kwaje mbona hivi? Yani mimi mwenyewe nikajishangaa, hivi imekuwaje nikasema hichi kitu kwanza? Yani najistukia, yani imekuwaje? Nikasema yote, nilipofika pale kwa yule soda alipokuja, sijui ilikuwaje. Nikajikuta nimesemaje? Bwana, gari lilikuja pale likafanya, unajua likipiga breki ile. Umeona? Yaani gari likapiga akashuka pale mmoja akanijilia. Basi ninavyokuambia wengine wakaanza kuondoka. Sasa wakati naongea hicho kitu nikaanza kusema, Yaani nipo kwenye simu mimi mwenyewe najilia. Hichi ninachokiwa uongo. Uongo kabisa. Uongo. Mchungaji naye kadaka. Mtumishi wa Mungu, kulikuwa na mtu pale aliyekurekodi. Nikasema hamna mchungaji. Sasa hapo nishajua nimesema uongo. Umeona? Sasa najiuliza mara mbili mbili. Sasa nitubu hapa hapa, sielewi yani. Mchungaji, pambana mtumishi, pambana. Akakata simu. Nipo nimepiga magoti hivi, kuna kitu kinaambia wewe umesema uongo. Yaani wewe umesema uongo. Hamna cha gari, hakuna cha, umesema uongo. Nikachukua tu simu nikamtafuta mchungaji. Bwana, mimi nisema ukweli. Mimi nimesema uongo bwana. Pale bwana, kilichotokea kweli, nadhani yule ni soda mmoja alikuja, kweli alikuwa ni askari, alikuwa na mwanajeshi mmoja kweli alikuja, lakini ile gari ile kupiga kwa watu kuanza kukimbia, ile nimesema uongo. Mchungaji akasemaje? Mtumishi, Mungu akubariki, usijali. Kwa kuwa umeshasema, Mungu akubariki. Amen. Hii imeisha. Sasa kuna wengine wanasema uongo afu wanaacha. Wanasema tu uongo afu wanaacha. Mimi ndugu zangu nawaambia sielewi jinsi gani. Yaani sijui ilikuwaje mpaka nimejikuta nimesema eti lile gari limekuja limefanya yaani nimejikuta nimeongea vitu sielewi yani. Nipo kwenye simu ndo nastuka. Hapa nimesema uongo. Hichi nilichokisema huu ni uongo kabisa nilichokisema. Mdomo wangu na mimi nasema mdomo uliteleza. Yaani kama vile kwenye babani kafanya nikateleza. Nikasema uongo. Lakini sikuacha. Sasa wao, sikia nikwambie. Kuna watu wanadanganya watoto wao wengine, wenye watoto. Usijali baby, ninaenda kwa vile kule, nikirudi nakuletea pipi. Usipoileta ile pipi, ile pipi ile uliyosema nikirudi nakuletea, usipoileta mbele za Mungu hukumu.
Si ndio? Ninaenda hospitali, naenda kuchoma sindano. Oh baby niache ninaumwa. Uumwi. Wewe. Mungu asaidie. Usijali baby bwana, usijali. Ukiamka naenda kukununulia kitu fulani ama nitakupatia kitu fulani. Muda unafika haujafanya. Hey. Waongo wote kwenye ziwa la kiberiti cha moto. Sasa hebu uona Wakristo tunavyochukulia kawaida. Kuna mwingine akipigiwa simu, uko hapa? Ndo nipo njiani nakuja. Kumbe yuko ndani, yupo ndo kwanza anavaa, yani ndo anavaa. Nakuja, nakuja, niko njiani. Njiani uko ndani. Njiani uko ndani. Hey. Hey, vipi? Ah, ndugu yangu nakwambia, yani hapa unavyoniona, yani kaka, nilikuwa niko katika kazi fulani, kumbe hakuna kazi yoyote, umesema tu kwenye simu. Nilikuwa kwenye kazi kwa sababu muone. Ai, Mungu asaidie. Mungu asaidie, Mungu asaidie, Mungu asaidie sana, asaidie. Asaidie Wakongomani, asaidie Watanzania, Kenya na yaani wa Afrika na wengineo wote. Hivi mara ngapi tunatumia simu zetu tunaongea vitu ambavyo si sahihi? Usijali ndugu yangu, usijali, yani usijali, usijali. Tayari nimefanya, kumbe hujafanya kwa sababu ipo kwenye simu hakuoni, uona kubali tu. Nimefanya tayari ndio. Nimeshafanya. Umefanya. Hey, ule uongo. Hey, Mungu asaidie watoto wake kabisa. Kuna wengine. Unakuta mwanaume yuko radhi, kaingiza mshahara, kaingiza faranga, ipo kwa mfuko. Wife anauliza, Sheri, vipi? Ah, unajua mimi sijaingiza chochote. Yani haijaingia kabisa yani. Nilichokuwa nacho ni hichi hapa. Hey, Yesu wa Nazareti. Hivi jamani. Hivi vitu vidogo vidogo. Yaani usiona vilivyokuwa vidogo ninavyochukulia simple. Yaani nakwambia sina faranga, nakwambia sina, kumbe unazo umeficha tu kana kwamba tu. Ndugu zangu, Biblia inasema waongo wote. Waongo wote, haijalishi ni uongo mtakatifu, uongo, yani haijalishi. Uongo, uongo. Pia. Wengine wanadanganya kwa Mungu, Baba nisamee. Kuna hii kauli nilikuwa nasemaga mimi mwenyewe nimejifunza, nikasema Mungu kwa kweli ujinga. Mungu nisamee, nakwambia Baba sitarudia tena, Baba sitarudia tena. Alafu unaenda kurudia kile kile wewe kwa Mungu, yani wewe unaleta mchezo. Unaleta mchezo. Wewe omba Mungu akurehemu, Mungu akusamee. Hii sita Baba nakwambia Mungu wangu Yesu, nitakase kwa damu ya Yesu, sitarudia tena. Alafu tena unaenda wewe, hey. Yaani unamfanya Mungu, yani unamdanganya mpaka Mungu. Yaani ya watu wabaya. Ila mimi mwenyewe nilikuwepo huko huko. Mimi mwenyewe nilikuwa nafanya hivyo. Baba sifanyi tena. Baba nakwambia sirudi. Ninajutia kwa moyo wangu Baba. Ninaomba unisamee Baba, sitarudia. Alafu nashangaa tena unasema uongo. Naenda kusema mama. Mungu atusaidie watoto wake tufike mbinguni salama kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wataweza kudanganya kwenye maofisi, watadanganya kwa watu ambao wanawafanyia kazi. Kuna watu watadanganya kwa mabosi zao, wengine wanadanganya. Alafu tunachukulia kawaida, tunachukulia simple. Nakumbuka ndo kama hivyo nilivyowashuhudia. Nilikuwa nafanya kazi, yani ripoti ambayo nilibidi niwapatie wale wanaotupa fedha, walikuwa wanatoa mahela mengi. Wanatuambia jamani, mnabidi mfikie watu kiasi fulani, sisi ile idadi hatufiki. Hatufiki. Lakini tunachokifanya tunachukua tu peni pale tunajaza jaza, tunakaa tunakunywa juisi kwenye ofisi wenyewe. Tuna uongo. Uongo. Watu wanatuma faranga zao, wanatupigia makofi. Ah! Yaani mko vizuri, yani mnafanya kazi vizuri. Ha? Kumbe kazi kufanya vizuri, uongo unaofanyika pale. Alafu tunachukulia kawaida, hatujui kutubu, hatujui kumwomba Mungu rehema, hatujui chochote. Yaani sisi tunaishi tu, tunafanya tu maisha yetu yanaenda tu maisha pale, tunakuja tunaimba, tuna dance, tunatoa sadaka, tunatoa zaka, tunafanya hivi. Danganya watoto, unadanganya mke, unadanganya mume, unadanganya kaka, unadanganya baba, unadanganya fulani, unadanganya. Yaani uongo, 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 uongo. Alafu tunasema tu kitu cha kawaida. Ah, Mungu atusaidie ndugu zangu.
Mimi najitahidi sana kusema ukweli, najitahidi sana kusema ukweli. Unakuta mtu anakuomba, bwana, ndugu yangu unaweza kunisaidia kitu fulani? Ndugu yangu nakwambia ukweli, nakwambia ukweli. Ninayo lakini kiukweli siwezi kukupa. Ninayo lakini siwezi kutoa. Ninacho, nina uwezo, lakini ndugu yangu nilichokuwa nacho kama hii faranga, hii fedha hii, ya ndugu yangu pole, lakini yaani unisamee. Ninayo, si kana kwamba sina, ninayo lakini siwezi kuitoa, nina kazi nayo. Sina, nakwambia sina, huna. Akaunti yako M-Pesa inasoma ina faranga au unasema huna? Kweli? Akaunti yako inasoma kabisa ina faranga. Sema tu kwamba umeweka ile fedha kama sehemu, umeweka ile faranga kama sehemu ya kusave, unaweka kama akiba, unaweka kama sehemu ya kujitunza. Pale si kana kwamba unasema kwamba bwana sina. Huo uongo, unayo, ipo, lakini ndio ile tu unataka kusema una. Uongo huo. Sasa ndugu yangu pole. Nina matumizi nayo. Si, yani natamani nisaidie, lakini ndugu yangu mimi mwenyewe hapo unavyoniona nina kazi nayo. Si kana kwamba sema ninayo, lakini nina kazi nayo, siwezi kukupatia. Au bwana ndugu yangu nakurudishia, pole ndugu yangu. Yaani nina kazi nayo, uishi hapo. Ile hatua unamwambia mtu kakufuata pale, sina, nakwambia si we. Uongo ni uongo. Uongo. Mungu akiangalia kwenye M-Pesa yako, Mungu akiangalia M-Pesa inasoma una faranga kadhaa. Akiangalia kwenye banki yako anaangalia na faranga kadhaa, afu unasema sina. We. Wewe unaweza tu kumwambia jamani, siwezi kutuma ama siwezi kukupa kwa sasa, naomba tu nisamehe. Basi hata ongee aseme we sawa, lakini wewe umejiokoa. Ile kauli sina, ndugu yangu nakusihi, hebu jitunze. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kitu kingine cha tatu kinachowazuia watu wanapata kushindwa kuingia mbinguni, vitu vidogo vidogo. Kitu cha tatu kinaitwa ahadi. Wazungu wanasema promise. Kifaransa wanasemaje? Promesse. Hiyo hiyo. Hiyo promise hiyo ndio itakayowazuia watu wengine kushindwa kuingia mbinguni. Twende tukasome Hosea sura ya 10. Hosea sura ya 10 na mstari wa 4. Hosea sura ya 10 na ule mstari wa 4. Umeona sasa unavyojaza, unajaza nanilii taa yako mafuta yani. Unajizidi kujiongezea mafuta, yanazidi kukaa. Kwa wale ambao hawajui hawa hawafahamu haya, siku ile wanaenda kushangaa. Kwa nini sikupokea? Kwa nini sikujua? Kwa nini sikufuata? Kumbe ni yeye mwenyewe alishindwa kuja kufuata mafundisho, kuweza kukaa chini na kujifunza kuhusiana na utukufu wa Mungu. Hosea sura ya 10. Hosea ni Agano la Kale, ni vile vitabu vya karibia na Mathayo huko, ukirudi rudi nyuma huko, ukirudi rudi, kama ukienda Ezekieli, Danieli, ndio unaweza kumpata huyu Hosea. Isaya, Yeremia, Ezekieli, Danieli, Hosea. Hosea sura ya 10 mstari ule wa 4. Hapa tunapata kuona juu ya ahadi, kwa nini ni hatari na watu wengi wanakosa kuingia mbinguni. Kwa hiyo Biblia inatuambia hivi, inasema bado wengine hatujafika, tupambane, tupambane, tupambane. Japo Hosea 10 na ule mstari wa 4. Amina. Biblia inasema hunena maneno yasiyo na maana, huapa kwa uongo, huapa kwa uongo wafanyapo maagano, basi ndipo hukumu huchipuka kama mbaruti katika matuta ya shamba. Sasa nikuelekeze kitu kimoja. Ahadi ni nini? Ahadi ni makubaliano. Ahadi makubaliano, ama tunaweza tukasema mapatano. Lakini juu ya yote ahadi, tafsiri kuu ni agano nalojifunga, kwamba mimi nitafanya kitu fulani. Unafunga agano, mimi hapa nitafanya kitu fulani. Sasa ndo unaweka ahadi. Ndugu yangu usijali, kesho nakuja. Umeshajifunga, umejiwekea we mwenyewe agano. Usipofika ten, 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 ten.
Ndugu yangu sijali, nitakupigia. Hebu nipe dakika kadhaa, ngoja kidogo, ngoja kidogo, nakupigia. Siku inapita, sha, hujapiga. Alafu unachukulia simple. Ngoja nirudie ile andiko usikie. Hosea sura ya 10 mstari wa 4 inasema, hunena maneno yasiyo na maana, huapa kwa uongo wafanyapo maagano, basi ndipo hukumu huchipuka kama mbaruti katika matuta ya shamba. Ndugu yangu usijali bwana, yani nakwambia lazima nije, yani nakwambia nakuja. Ile nakuja alafu uende. Lile agano litakutafuna. Si umejifunga mwenyewe unaenda. Itakutafuna. Itakutafuna. Pata kuambia watu, oh, mimi bwana mnavyoniona hapa nitatoa viti viwili. Milolo milolo milolo. Viti haviji. Ile ahadi ile itakutafuna siku ile unasimama mbele za Mungu. Mimi niko hapa nitaweza kutoa faranga kiasi cha dola sijui ngapi. Ile ahadi uliojitamkia ile. Ndugu yangu nakwambia. Omba Mungu, omba Mungu akusaidie. Ile ahadi ile uliyoweka ile, ukamwambia mtu fulani, mimi usijali, mimi nitakusaidia, wala hata usijali. Kuna watu wengine waliotoa ahadi wakasema, mimi nitamsaidia mdogo wangu, mimi nitamsaidia mtoto wangu, mimi nitamsaidia sijui dada yangu, mimi nitamsaidia sijui fulani. Agano analifanya, mimi nitafanya, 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 ile nitafanya ile. Ndugu yangu, hiyo kitu hiyo. Ninakusihi katika Bwana wa mabwana, nakusihi katika Yesu Kristo, uwe unachunga sana hivyo vitu. Nikawa nimempigia mama mchungaji Tanzania, nimeongea naye akaniambiaje, mtumishi, ngoja kidogo hapa, nipo kwa jiko hapa napika pika kidogo, ngoja kidogo. Safi. Nikashangaa, mimi mwenyewe nilishangaa. Ikapita siku, akanipigia yeye sasa, akanipigia yeye, mtumishi, pole bwana, yani ndugu yangu nilijikuta nina mambo mengi nikasahau, nisamee bwana, nilikwambia nitakupigia lakini nilinanili. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ya kuondoa ahadi ni kutoa taarifa. Namna ya kuondoa ahadi ni kutoa nini? Taarifa. Ndugu yangu, nisamee bwana, nilijua nitaweza kufika, sitaweza kufika tena ndugu yangu. Ndugu yangu najua nilisema siku fulani nitakuja, nilisema nitatoa msaada fulani, nilisema kwamba nitafanya kitu fulani, lakini ndugu yangu mpaka hapa nimeshindwa. Naomba unisamee kwa kweli, naomba unisamee sana. Imeisha. Umefuta lile agano, umefuta yale maneno. Lakini umeweka ahadi, umenyamaza kimya. Ehe. Lile katika ulimwengu wa roho kile kitu kinaonekana, yani kipo. Katika ulimwengu wa roho kipo. Ile ahadi uliyosema, mimi nitafanya moja, mimi nitatoa, mimi nitafanya, mimi nitatenda, mimi nitaenda, mimi nitakuja, mimi oho. Katika ulimwengu wa roho ipo pale. Iko imekaa tu, iko tu pale inazunguka. Namna ya kuiondoa hiyo ni kumtafuta yule mtu uliotoa ahadi, ama kutafuta wale watu uliotoa ahadi kwao na kuweza kuwajuza, ndugu zangu, nilifanya hivi, nilisema hivi, nimeshindwa, naomba ndugu zangu, yani mnisamehe tu kwa kweli, nimeshindwa kuweza kutimiza kile nilichokisema nitakifanya. Usija, mimi nitatoa dola fulani. Sawa, ulisema faranga haijapatikana, madola hayajaja. Basi unawaambia ndugu zangu, mimi naombeni mnisamehe kiukweli, nimepambana lakini nimeshindwa. Nimeshindwa kwenye hili jambo, naona kabisa haiwezekani, naombeni mnisamehe sana. Haleluya. Watu wengi wanachukulia hii ahadi kwamba nitakuja, nitaenda, nitafanya, nitatenda, nitajihusisha, lele lele, nita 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 nita. Yaani unajifunga wewe mwenyewe, unajifunga kwa maneno yako. Ndio yale yale unasema, mwanangu usijali, nikienda nitarudi na zawadi. Ile nita nita tayari ushajifunga. Ushajifunga kule. Nitarudi na zawadi, nitakuja na kitu fulani, nitakuja na hiki. Kama utashindwa kukitimiza, toa taarifa, waambie. Nilikuwa nipo kwenye gari la mchungaji Obedi pale, tunaenda pale, tumekaribia nyumbani, akasema, I say, nimesahau bwana. Sawa nini? Niliwapa ahadi watoto wale kwamba nitawaletea zawadi, alafu nishasahau. Mchungaji kapaki tu gari pale, kitu cha kwanza alichokifanya, wanangu, Naombeni mnisamehe kwa sababu mimi kiukweli nimewapa ahadi afu nimeshindwa kutimiza, nisamehe. Vitoto vinacheza, sijali baba, sijali baba, sijali baba, sijali baba. Mchungaji kashakamilisha, baba kakamilisha, yani kafuta kile ambacho alisema atakifanya. Haya ndugu yangu, wewe utaanza yule mtoto tu, mtoto tu, yule mtoto, mtoto, mtoto. Hey. Ulimwengu wa roho haujui ulisema kwa mtoto wala nani. Haleluya. Twende kwenye kile kitabu kinachoitwa Mathayo sura ile ya 26. Mathayo 26, 26, mstari wa 31 ambayo ni 31 mpaka mstari wa 36. Mathayo sura ya 26 mstari wa 31 mpaka 36, ambayo ni Mathayo 26 sura mstari wa 31 mpaka 30 na ni 35, hapa nimekosea. 35 ndo mwisho. Amina, tutaenda kusoma Mathayo sura ile ya 26 mstari wa 31 mpaka 35. Inasema, ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Yesu akamwambia, amini nakuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Petro akamwambia, ijaponipasa kufa na wewe, nawe sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema hivyo hivyo. Ndugu zangu wote tunajua kilichompata Petro. Tunamjua eh? Alijiwekea ahadi mwenyewe kwamba mimi sita, sita, sita. Ile sita kilichoweza kumsaidia alitubu. Kilichoweza kumsaidia alifanya? Alitubu. Alienda tu kumwambia Mungu, naomba unisamehe. Kweli nilisema hivi, ndio maana yuko hai, ndio maana Mungu alimtumia. Ndio maana Yesu alimfuata, akamwambia Bwana, wewe unanipenda wewe Petro? Baba, mimi nakupenda kweli, yani kuliko hata wote, nakupenda. Lakini Petro alitoa ahadi feki. Alitoa ahadi feki. Lakini mwisho wake Petro alienda kutubu, akalia. Biblia inasema kuna mahali alisema Petro akalia kwa kile alichokifanya. Kwa lugha nyingine alijua amekosea. Alijua amekosea. Sasa wengine wanatoa ahadi alafu hata waelewi, yani safi, maisha yanaendelea tu, anakula bata tu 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 tu, maisha yanaenda. Parapanda inapiga pamba. Unaanza kujiuliza mbona nimebaki? Mbona nimebaki? Mbona nimebaki? Au unashangaa unasimama kwenye geti la mbinguni unaambiwa Bwana, jina lako alipo hapa kwenye kitabu cha uzima. Kwani mbona niko safi? Naambia wewe ulitoa ahadi, ulisema kwamba utafanya hiki, mbona hukufanya? Unashangaa pale mama, kabila chetu Kitanzania unaanza tena nakwambia itakuwa hatari. Amina. Kitu cha nne, kitu kimoja hapo ambacho ni kidogo sana, watu wanavichukulia tu simple. Kitu kidogo sana. Kuto kutumia ulichopewa na Mungu kwa utukufu wake. Kuto kutumia kile ulichopewa na Mungu kwa utukufu wake. Kile kitu ambacho Mungu amekupa alafu wewe utake kukitumia kwa ajili ya utukufu wake. Watu wengi watashindwa kuingia mbinguni kwa ajili ya hicho. Wengi sana. Twende tukasome Luka sura ya 19, Luka 19, Luka 19, Luka 19 sura mstari wa 11 ambayo ni 11 mpaka mstari wa 26 ambao ni 26. Luka 19 19 mstari wa 11 ambayo ni 11 mpaka 26. Tupate kuona mahala hapo jinsi gani Mungu anavyosema, tusipoweza kutumia kile alichotupatia kwa ajili ya utukufu wake, tukatumia vibaya, tukaamua kuto kuvitumia, tukaamua tu kutulia zetu, kufanya mambo yetu, kuendesha maisha yetu tunavyotaka kuyaendesha. Nitawapa ushuhuda wa ndugu yangu mahala hapa, ndugu yangu kabisa, yani nitawapa ushuhuda wake. Nakumbuka nishai kuambia pia, Mungu ni mwema, amenikumbusha hapa, lakini sio mbaya, nitawarudia. Amina. Neno la Mungu linasema kama ifuatavyo. Biblia inatuambia katika Yesu Kristo, inasema waliposikia haya waliongozwa kusema, aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na hao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Hata nitakapofanyaje? Lakini watu wa mji walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyo atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vyema, mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililodogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso, kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa muovu wewe. Ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoae nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nijapo niipate pamoja na faida yake? Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni huyo fungu, mkampe huyo yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10 tayari. Kwa lugha nyingine, anayo mafungu 10. Akamwambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yeye asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kilichokuwepo ni hichi hapa. Yesu alitoa mfano juu yake yeye mwenyewe. Alitoa mfano juu yake yeye mwenyewe. Akasema, ndugu zangu, mtu mmoja amekuja sasa, ameondoka, ameenda kutafuta ufalme. Wale watu akamkataa. Kabla hajaondoka alitoa faranga ambayo tunasema talanta, akatoa fedha akawapa. Sikia ndugu yangu, wewe shika hizi 10, nenda kafanye biashara. Wewe shika hizi 5, nenda kafanye biashara. Wewe shika hii hapa, nenda kafanye biashara. Kilichoenda kutokea ni nini? Yule mwenye 10 akachukua zile 10 akaenda akazifanyia kazi zote, zikaleta faida, zikaongezeka 10 nyingine. Yule aliyeenda na 5 akafanya kazi nazo zikaongezeka. Yule aliyepokea zile chache ambayo ni moja, alichokifanya ni nini? Akachukua, akaifunga funga, akaificha, akawa anamsubiria, ngoja arudi nitamrudishia alichonipa. Ngoja. Niliwapa ushuhuda huu. Nina ndugu yangu, na ndugu yangu kabisa. Huyo ndugu alikufa. Alipokufa alijiona yupo mahali anaumia, anateseka. Mimi nasema ni kuzimu. Analia, Baba nisaidie, Yesu nisaidie. Akasikia sauti inamwambiaje? Nikikusaidia utanifanyia nini? Akasema, nitaimba, Baba nitaimba kwa ajili yako. Akaona mkono ukamnyanyua, akarudi, akawa yuko duniani anaimba. Basi sasa nafikiri mtu kama huyo hataenda kuhukumiwa, hataenda kupata hukumu mbele za Mungu. Maana yake ni hii, Kuna wengine Mungu kawapatia talanta, kawapatia uwezo wa kuimba, wengine kawapa uwezo wa kusaidia wengine, kuwasaidia katika mahitaji yao. Kuna wengine Mungu kawapatia uwezo, kawapa vitu ndani yenu vya kusaidia ufalme wake. Kuna mwingine kazi yake Mungu kampa talanta ya kualika tu watu. Wewe mama fulani twende kanisani, wewe baba fulani twende kanisani. Yaani Mungu kaweka kile kitu ndani. Alafu yule mtu ananyamaza nayo kimya, hataki. Hii ya kwangu nabaki nayo mimi mwenyewe. Ndio ile pale kama mwimbaji anaenda kusimama kwenye kioo pale, anashika kile kichanio cha kuchana nywele, anaanza kuimba Yesu nakupenda kwenye kioo. Utakaposimama mbele za Mungu aliye hai, anakuambia wewe, nilikupa sauti. Nilikupa wewe sauti ya kuimba wewe zaidi ya yule fulani na fulani. Nilikupa sauti wewe. Ulifanya nini sauti yangu? Baba, kanisani walipokuwa naimba kwa pamoja na mimi nilikuwa naimba. Wengine zunguka hivi mtoto. Wengine wapo katika nafasi ya kusema kwamba oh, baba mimi nipo katika hali ya, sikia niwaambie, kwa Mungu hamna ubizi. Kwa Mungu oh, yani nawaambia eti siku unasimama mbele za Mungu, baba nilikuwa busy na kazi. Kwanza nadhani malaika wataanza kuangaliana kwanza, wanasubiria kuona hivi Mungu atafanya nini hapa. Yaani malaika tu wenyewe wanaanza kuangaliana. Hapa kinachoenda kutendeka hapa nini? Mungu atafanya nini hapa? Eti niko busy na kazi. Kazi? Wewe kazi. Hey, siku ile Bwana mabwana. Bwana atataka kujua hesabu yake. Wewe nilikupa hichi, wewe nilikupa hiki, wewe nilikupa uwezo wa kufikiri, wa kutafakari, nilikupa uwezo wa kutoa ushauri, nilikupa uwezo wa kufanyika msaada. Wakati kuna shida, wewe ndio unakuwa kukimbilia na kusaidia. Lakini walipokuwa wanakukimbilia ukawa unafanya Bwana mimi sitaki. Hey, nakwambia. Yaani kuna watu watakosa kuingia mbinguni kwa hivi vitu vidogo vidogo tu. Mimi nasema hivi ni vidogo, ni vidogo mno. Mungu anamhukumu mtu pa, wewe nilikupa uwezo wa kuweza kupiga kinanda ya hivi kinini nilikupa uwezo wa kupiga ile drums, ukaenda kupiga drums kule kwenye masebebe, ukaenda kupiga kule. Hey, hatari, hatari, hatari sana, hatari sana. Na ndugu yangu mmoja alipatiwa maono, aliambiwa na Bwana Yesu. Kuna msanii mmoja mkubwa sana Tanzania, sitaki kumtaja tu jina. Mungu akamwambia, mimi nilimpatia huyu hichi kipawa cha kuimba, cha kuweza kutunga na kutengeneza, lakini badala yake kaenda kumwimbia shetani. Nitamhukumu. Mungu mwenyewe anasema mimi ndio nilimpa. Yaani Mungu ndiye anatoa, ndio anaweka ndani ya mtu. Kuna mwingine Mungu kambariki ile hali ya utoaji. Sio wote hapa tuna kitu kimoja. Sio wote tuna kitu kimoja. Kila mmoja tuko tofauti hapa. Mama yangu, labda Mungu kakupa kipawa cha kutengeneza kitu fulani ambacho kitaweza kusaidia kanisa. Baba labda umepatiwa, kijana labda umepatiwa kitu cha kuweza kusaidia kanisa, ili Mungu akija anaona faida. Kweli wewe mwanangu ulikuwepo hapa, ulikuwa na faida kweli. Yesu anarudi anakukuta mkono mtupu. Amekupa uwezo wa kusaidia, amekupa uwezo wa kufanya watu wengine wakapate kufanikiwa, wakapate kukujua, wakapate kumjua Yesu, wakapate nini. Alafu wewe ndio umefanya mkono wako umeweka hivi nyuma. Unamsubiria Yesu aje utoe talanta yake ile ile akukupa alafu umrudishie. We. Mungu aliye mbinguni. Hey. Na siku ile watu wanaanza kujiuliza mara mbili mbili, Baba kwani nimefanya nini? Nimefanya nini? Kwa nini siruhusiwi kuingia? Kwa nini siwezi kuingia baba, nimefanyaje? Anambia wewe, hebu sikia. Wewe ulipewa uwezo wa kualika watu. Kila ulipokuwa ukiongea na mtu, ukimwambia mtu afanye kitu fulani, anakusikiliza. Lakini ulifanyeje? Ulikuwa unawashauri tu wenzako wavae nguo hizi, wasuke hivi, wafanye hivi. Una adabu kwa babako kule. Ndio yale yale, sikuwahi kuwajua ninyi. Siwajui. Unaanza kushangaa, baba, mimi si nilikuwa kanisani. Baba, wakati kule nilikuwa nabeba kile kidude cha kufanya wakati anapiga pale, mimi nilikuwa nakipiga. Mimi sikujui wewe. Mimi sikujui kabisa. Baba, nilikuwa niko pale napiga drums pale. Mimi sikujui. Sasa hapo ndo naanza kujiuliza, baba, nipe nafasi nyingine bwana. Lazima pole. Pole. Tende tukamalizie. Kitu cha mwisho kabisa. Kwa hiyo tumepata kuona hapo ndugu zangu. Tumeona hicho kitu eh?
Kwamba una uwezo ukashindwa kuingia mbinguni kwa sababu ya kile ambacho Mungu kakukirimia, kakupa kwa ajili ya utukufu wake, afu wewe hutaki kutumia kwa ajili ya utukufu wake. Twende tukamalizia hapa. Kitu cha tano. Kitu cha tano, kuna vitu viwili ambavyo nimeviunganisha tu katika kimoja. Kitu cha tano ni kuto kuomba msamaha na kuto kusamehe. Nimeweka katika kimoja. Kuto kuomba msamaha na kuto kusamehe. Yaani hutaki kuomba msamaha na hautaki kusamehe wewe mwenyewe. Twende kwenye kile kitabu cha Yakobo sura ya 5. Yakobo sura ya 5 na ule mstari wa 16. Yakobo sura ya 5 mstari ule wa 11 na 6. Tusome mahala hapo kwanza. Yakobo sura ile ya 5 na ule mstari wa 16. Biblia inatuambia kwenye hicho kitabu cha Yakobo, twende tukapata kufungua ili tuweze kusoma wote. Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 16 ambao ni 16. Kuto kuomba msamaha na kuto kusamehe. Hichi pia ni kitu kitakachowafanya watu wengi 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 watashangaa, wanasimama mbele za Bwana mabwana, wanashindwa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na neno la Mungu linasema kama ifuatavyo. Yakobo sura ya 5 mstari ule wa 16. Biblia inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa, na kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Sisi tunataka hicho kipengele cha kwanza tu. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Yaani kwa lugha nyingine, ombeaneni msamaha ninyi kwa ninyi. Sasa twende kwenye Mathayo pia. Mathayo sura ile ya 6. Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 15. Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 14 mpaka ule mstari wa 15 ambao ni 14 mstari mpaka mstari wa 15. Amina. Biblia inasema hivi, inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe makosa yenu. Narudia tena. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Imeeleweka ndugu zangu? Unataka kusamehewa, samehe. Iko hivi. Kuna wanaume katika ndoa wanavaa ule ubaba. Mimi ni baba kwenye nyumba, siwezi kuomba msamaha mimi. Nimuombe msamaha mke wangu? Mimi niombe msamaha mimi? Umekosa, unakosa kabisa, unakosa na unaliona kosa lako kabisa, umekosa. Omba msamaha. Mwanamke unaweza kusema bwana, kama unaona kabisa kosa lipo kwako, usione shaka kupiga iwe magoti, usione shaka kumwambia mume wangu, ninaomba unisamehe. Yaani isiwe kitu cha kukuwazisha mara mbili mbili. Kwa sababu gani? Kuto kuomba msamaha kwako, ukipiga magoti, Mungu nisamehe, andiko lishasema Mungu hata hakuelewi. Mungu hata hakuelewi. Yaani hayupo kabisa, yaani hayupo kabisa. Wala asikii, yaani hata kusikia asikii, yani asikii. Unataka kusamehewa, samehe. Unataka kana kwamba ukapate kuweza Kusamehewa makosa yako na wewe pia uwe mtu wa toba. Ndugu yangu, ninawaambia kuna wengine ni wazazi, wengine ni wazazi kabisa. Na mimi ni baba, mimi baba yake mimi niombe msamaha. Mimi hapa baba yake nimeomba msamaha. Sikia, iwe baba, uwe babu, uwe tate, uwe nani, umekosea kwa mdogo wako, yupo chini kwako ni mdogo, unajua umekosea. Nakwambia katika Bwana wetu Yesu Kristo, usione mashaka kumwambia naomba unisamehe. Mimi nimewaambia hapa, mchungaji wangu katoka kasahau kuwanunulia watoto wake zawadi aliyotoa ahadi. Watoto wadogo wadogo vinalukaluka tu pale. Wanangu, naombeni mnisamehe. Naombeni mnisamehe. Sisi tunavaa baba. Mimi ni baba, wewe nani wa kuomba msamaha? Yaani mimi baba yake, mimi baba yake mzazi, nimuombe msamaha yule? Mimi? Wewe sikia nikwambie, kwa Mungu hamna hiyo. Kwa Mungu umekosea, tubuni dhambi nyinyi kwa nyinyi, ungameni nyinyi kwa nyinyi kwanza huko. Omba msamaha mwenzako huko kwanza, huko kabisa, omba kwake msamaha kwanza. Sio unakuja kwangu hapa unaniomba msamaha, wewe hujaenda kuomba msamaha. Wewe hicho kitu hakipo. Kuna mahali Yesu akasemaje? Ukimjua umemkosea ndugu yako na unataka kwenda kutoa sadaka, usiitoe. Iweke kwanza pembeni, nenda kwa ndugu yako mwambie, bwana, ndugu yangu naomba unisamehe, ili ukija kutoa sadaka, sadaka yako ikubaliwe. Umeona hiyo picha? Sasa ndugu zangu, wangapi ambao hawatakagi kuomba msamaha? Unakuta mtu ni boss, unakuta mtu ni mkuu, unakuta mtu yupo na nafasi yake, amekosea kabisa, lakini mimi siwezi kukubali makosa yangu, haiwezekani. Ninajishusha. Nikisema kwamba nimekosea, watu wataniona mimi nimefanya, nimejishusha, yani nimeshuka, niko chini. Kwa Mungu aliye mbinguni, aliyeumba mbingu na nchi, ambaye mimi na wewe tutasimama mbele yake. Mungu hana hiyo habari ya kujishusha. Ni aidha utubu ama ufe uingie kuzimu. Hivyo tu. Kwisha habari yake. Kwa kama unajua kuna watu umewakosea na haujaomba msamaha, mimi nakusihi uchukue nafasi uanze kuwatafuta kabisa, ndugu, naomba unisamehe. Kwa kweli nilikosea hapa, nilikosea hapa, nilikosea pale. Tuko pamoja ndugu zangu? Kuna wengine wanafanya makosa hata kwenye maofisi, alafu hataki kuomba msamaha. Wanakosea katika ofisi kabisa, mtu anajua kabisa hili ni kosa kabisa katika ofisi, na hataki kutoa taarifa, hataki kuzungumza, hataki kufanya, yani hataki kufanya matengenezo pale. Anahisi ya kwamba Wakristo ndo tuna ile kitu ya kusema kwamba matengenezo, toba ninaenda kuifanya kanisani, nikiifanya kanisani kule nimemaliza. Ndo akilini mwetu tunafikiria ni kana kwamba toba tu ni kanisani. Sikia, nilishakwisha kuwafundisha hapa, niliwaambia kuna maombi mengine, toba nyingine, yani unakuja kwa Mungu hapa, ulimuibia mtu faranga yake, unakuja kumwambia Mungu hapa, naomba nisamehe. Mungu anasema sawa, yule ulimuibia faranga, hebu nenda kwake kwanza. Hiyo ndio toba yako inakuwa imefanya imekamilika. Umeweza kuiba, umebeba kitu cha mtu, umefanya kitu kwa mtu, yani kwa mtu mwenzako, binadamu mwenzako, umemfanyia kitu kibaya, nenda kwake, kaungane, ndugu yangu, naomba unisamehe. Mimi kweli ndo hapa ambao wamama mkaanza kuona hii ngoma ngumu. Nilipoambia kama mshai kulala na waume za watu huko, mwende mkatoe taarifa. Nilivyoambia kama mshai kulala na alama ni kulala na wanaume wengine, mkawaambia waume zenu. Mchungaji unasemaje? Unasemaje? Sijakusikia. Yaani niende nikamwambie mimi mume wangu kwamba nilimsaliti. Nini? Mpaka nakufa. Na sawa. Si unachukulia kawaida ukija tu hapa Bwana anakupokea tu sawa. Biblia, yaani ile andiko litasimama pale wima pale. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Mungu sawa mama vipi? Ulikuja ulilala, ulienda kulala na binadamu mwenzako. Mwili huo si wa mume wako. Huo mwili si wa mume wako? Ndio, ndio. Huo mwili si wa mke wako? Ndio. Nenda katubu kule. Mungu anataka watu tuweze kuwa tunajua kuomba msamaha. Kujua kuomba msamaha. Umekosea, nyenyekea, shuka, wewe sema tu Bwana, mimi naomba unisamehe. Watu wengi wanajivisha hii haki, watu wengi wanajivisha nafasi ya kujiona kwamba Bwana, mimi nafasi yangu sitaki kuomba msamaha. Kwa nafasi yangu sitaki kuomba msamaha. Mimi nawaambia ndugu zangu, kwa Mungu haijalishi iwe ni president, haijalishi wewe ni sijui ni yani wewe sijui ni nani, kwa Mungu haipo hiyo. Ni uombe msamaha uweze kusamehewa. Kwisha baada. Kama hutaki, sawa. Utasimama mbele za Mungu, Mungu atakuhukumu ushindwe kuingia mbinguni.
Kingine hapo hapo, kuto kusamehe, kuto kusamehe. Mtu kakukosea, mtu kakufanyia kitu kibaya, mtu kakutendea ovu, mtu kafanya kitu kweli, yani kilikukwaza, kilikukasirisha, kilikufanyia, yani kwa kweli kilikufika hapa. Amekuja kwako, naomba unisamehe. Wewe unaanza kukunja mdomo, mimi siwezi, nakwambia siwezi, siwezi, siwezi. Wewe endelea. Si unasema huwezi? Sawa. Biblia inasema, Yesu hapa akatuambia kwenye Mathayo hapa, unataka kusamehewa, samehe kwanza ili baba yako aliye mbinguni akusamehe na wewe. Sasa nakwambia mimi siwezi kumsamehe huyu mwanaume, mimi iko hivi, simsamehe huyu mwanamke, ameweza kunisaliti, potelea pote, aende zake na mimi naenda zangu. Sita wewe. Mimi nasema hivi, sikia mwanamke, sikia. Kama mwanaume kaja kukuomba msamaha, labda alikuwa anakupiga ngumi unatoka damu, achilia msamaha wako, achilia. Wewe sema tu ninakusamehe, lakini kile kitendo cha baba unataka mimi nirudi kwenye nyumba yako, sije ukaniua. Mimi nawaambiaga muwe na akili nyinyi wanawake. Sio mnakaa kwenye nyumba huko mnapigwa ngumi, mnapigwa ngumi, mnasema tu sawa, niko ndo nipige. Siku utakuja, yani atakuja kukuua kweli. Nakwambia. Siku wewe atakuja kukuua kweli. Miguu yako inachanganya, inafanya kazi vizuri. Changanya miguu yako, kimbia. Yani spidi. Mimi na nyie wanawake mseme kama naambia kweli. Unaona kabisa mambo yamekuwa, unaona mambo yamekuwa magumu, kimbia. Nakwambia kabisa. Yesu mwenyewe alikimbia, unawaambia hivi, Yesu mwenyewe alikimbia. Hizo yani ipo kwenye Biblia. Kuna wakati ulifika Yesu, yani watu wanataka kumkamata Yesu. Yesu mwenyewe alikimbia. Wewe leta masiala ni. Wewe uko pale, nipige, nipige, sasa nataka kunipiga. Atakuja kupiga ngumi moja pu kule. Unashangaa unatangulizwa kuzimu mapema bure. Dad. Nakumbuka nilikuwa nipo na mchungaji mmoja. Niko na mchungaji mmoja naongea, akawa anasemaje? Yaani watu bwana wanaogopa kufa. Nikamwambia wewe mchungaji, sikia nikwambie. Paulo mwenyewe alipigwa, aliigiza kama amekufa. Paulo aliigiza kama amekufa ili atolewe. We, ukisoma Matendo ya Mitume, Paulo alipigwa, kuna mahali alipigwa akaigiza kama amekufa hivi, watu ndo akasema ashakufa. Kumbe jamaa yani kafanya tu kama kafa. We chezea wewe, chezea wewe. Sikia nikwambie, unapata uwezo wa kukimbia, kimbia. Lakini kama ana uwezo wa yani kama amekuja kukuomba msamaha, achilia msamaha. Wewe sema tu baba, mimi nakusamehe kwa moyo safi. Iwe ni mama, yani nasamehe, Mungu anaona, Mungu anafahamu, nasamehe kabisa. Safi. Lakini angalia maisha yako. Nakwambia angalia maisha yako. Dada mmoja Nigeria alipigwa mpaka kafa yule dada. Kapigwa yani kapigwa kafa. Usijali kipenzi, njoo bana, mimi nimebadilika, nimerudi. Anarudi kwenye nyumba, ti ti ti, anakimbia. Anaenda bana, mimi nimebadilika, narudi, ti ti ti. We, si alipigwa. Yani ilikuwa anapigwa, anakimbia, anarudi. Siku ilipofika mwanaume yule alimpiga akamuua. Mimi nawaambia nyinyi wanawake, msije mkajaa ujinga. Ukiona kabisa sehemu kuna mauti, hey, nawaambia msicheze na roho zenu. Nawaambia kabisa msicheze na hizo roho zenu kabisa. Yaani hata kama kipigo kimeanza pale pa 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 pa, umeona mambo yamezidi. Huku una labda una sijui na sijui yani. Wewe angalia njia, angalia mlango wa kutokea. Angalia, tafuta njia ya kutokea. Mtoke. Nakumbuka siku hiyo niko nyumbani, tunafanya ibada pale, haleluya, tunaimba tenzi. Mara ghafla nasikia makelele, mama watu huko analia, ananiua, ananiua, ananiua. Mimi nikasema hii sio bure. Nikachoropoka pale, kimbia mbio na kimbia hivi. Nakwambia hivi, mimi naambia nyewe mama, acheni, yani naambia acheni ujinga. Acheni ujinga. Yaani acheni ujinga. Umeona tu mtu kavuka kiwango, tafuta mlango wa kutoka. Yaani nakwambia hivi, nimefika pale yule baba akashika panga kaliinua. Yaani ile kama ilikuwa Mungu, yani ilikuwa kama Mungu vile kanitoa kwa wakati yani. Nafika pale baba ndo kanyanyua panga hivi anataka kulishusha hivi. Ndio pale nakimbia na damu wewe. Na wanawake, mama yule yuko pale baba.
Nipige, nipige, nipige. Sio mjinga. Wanawake wa Kristo, sio mjinga. Nakwambia usije ukatangulizwa mbele za Mungu, Mungu akaenda kukuuliza wewe ulikuwa na uwezo wa kukimbia, kwa nini hukukimbia? Oh, yani siku ile ilikuwa ni hatari. Yani ilikuwa ni hatari sana kwa kweli. Yani sijui ilikuwaje, yani nikawa nasikia muda mrefu kweli. Kweli watu wanapigana na wanasikia. Lakini kuna kitu kwa kinaniambia toka, toka, toka. Yani pale, alafu ilikuwa ni wakati wa maombi pale, watu wameshaanza pale ile tunaanza kuimba, lengo tuingie kwenye maombi. Kuna kitu kaniambia nichomoke. Nikatupa Biblia, vup, fungua mlango mpaka naenda kukimbia. Ni mbali. Yaani niseme ni hapa mpaka hivi juu kuna, yani ni mbali kidogo. Mbio. Kimbia, nimekimbia kule, nimekimbia. Nafika pale yule baba ndo kwanza kali. Yaani muda mwafaka nafika tu pale baba yule ndo kalinyanyua panga hivi. Mimi ndo naenda na mdaka pale vuu mpaka tunapokonyana panga lile. Ndugu yangu nikasema sasa hapa huyu mama naye kwa pale, jamani nipige, nipige nakwambia. Nimeshawaambia nisiongezee, lakini tuseme hivi. Iko hivi ndugu zangu. Mtu anakuja kwako kukuomba msamaha, samehe, achilia. Yaani acha tu yaende. Wewe yani wewe liachilie lile kosa ambalo amekufanyia, liachie, kwa sababu usiposamehe hicho kitu hicho hicho ndicho kitakachokuzuia wewe kuingia mahala pale panapoitwa mbinguni. Na watu wanadharau kwamba mimi sitaki, mimi siwezi, nimsamehe. Hivi unajua alichonifanyia mimi? Unajua alichonifanyia mimi? Kuna mtu mmoja akawa anasemaje, mimi babangu alinikataa, mimi namkubaliaje? Siwezi kumsamehe, mimi amenikataa, mimi niacha na mamangu ameteseka. Yuko kanisani hapo, anategemea kuingia mbinguni, anaimba kabisa haleluya, anategemea kuingia mbinguni, lakini anambia mimi babangu, nakwambia hivi, hiyo ni ngumu, ngumu, anajipiga kifua, ngumu, ngumu. Wewe unajua uchungu wa kutengwa na baba wewe. Haijalishi mateso uliyoyapitia, nakwambia iwe mwanaume iwe mwanamke, kakufanyia kitu kibaya kiasi gani, kakuuza, si kakufanyia nini, atakapokuja, yani atakapokuja, iwe kuja kwako ama kakupigia simu yuko mbali, ndugu yangu mimi naitwa fulani bin fulani, nimekupigia simu naomba unisamee. Ndugu yangu nakwambia samee, achilia litoke. Yani hicho kitu kitoke. Kuto kusamee kutakufanya utashindwa kuingia mbinguni. Utasimama mbele za Yesu Kristo Nazareti na Bwana mabwana anakwambiaje? Oh, hivi neno langu kulisoma wewe mtoto. Nimesema unataka kusamehe, kusamehewa, samehe kwanza. Usiposamehe na mimi sikusamehe. Au kusoma kwenye Mathayo?
Baba nilisoma, lakini yule baba alinifanyia hivi, aliamua kuuza kila kitu changu, akauza mema yangu, akaamua kuchukua watoto wangu, akaenda kuoa mwanamke mwingine. Baba inauma, baba inauma.
Hey. Mungu hatakuelewi. Mungu hatakuelewi. Sasa hivyo ni vitu vitano ambavyo tumeweza kujifunza katika siku ya leo. Cha kwanza tukapata kuweza kuona ni mawazo mabaya. Unapopata wazo baya usikubaliane nalo. Tunakemea, tunabomoa, tunavunja, unatoa. Inawezekana unamtubia Bwana, Bwana naomba unisamehe hichi kitu ambacho nimewaza, au mambo ya ajabu kabisa. Kitu cha pili ambacho tukaweza kujifunza, tukajifunza kuhusiana na uongo. Tujitahidi kuacha uongo, tuwe wa kweli, tujitahidi kusema kweli. Hata kama nasema kama mimi nilivyoteleza, mimi sikudanganya, nimesema kweli kwamba nilianguka, nilisema uongo, nikampigia mchungaji, nikamtafuta mchungaji. Nilipomtafuta mchungaji, mchungaji akasema, hongera, kweli umetubu, umesema ukweli. Umeona umekosea, rekebisha, tubu, mwambie, na mwambie, sema kwa yule mtu nimekosea, nimekosea. Kitu cha tatu, ahadi. Unachokisema kwamba utataka kuweza kukifanya kile kitu, ndugu yangu, jitahidi ukifanye. Usipoweza kukifanya, mtafute yule mtu, mwambie ndugu yangu nisamee, ama ndugu yangu bwana, nilipitiwa na vitu fulani, naomba tu unisamee kwa maana yani nimeingiliana tu na kazi fulani hapa, nisamee tu, nimeshindwa kukitimiza hicho kitu. Kitu cha nne, tukajifunza kuto kutumia kile ambacho Mungu anakupatia kwa ajili ya ufalme wake, kwa ajili ya utukufu wake. Yani kama unaona Mungu kakiweka kitu ndani yako, unaona kabisa Mungu kakiweka kitu ndani yako, alafu wewe umenyamaza nacho tu, hutaki kukitumia, hutaki kufanya hivi, nakwambia itakuwa ni hasara kwako. Kwa jitahidi kwa kadri unavyoweza ukapate kukitumia kilete mavuno. Na cha mwisho ambacho tumeweza kujifunza, ambacho tumeunganisha, ni kuto kusamehe pamoja na kuto kusamehe pamoja na kuto kuomba msamaha. Unapojua umekosea, omba msamaha. Unapojua umeenda kinyume na Mungu, Omba msamaha. Unapojua umemkosea mwanadamu mwenzako, omba msamaha. Mtu amekufuata amekwambia nisamee, samee, achilia. Samee na kuachilia, yaishe, yapite, tuanze upya. Amen. Na hichi kitu ndo nimalizia. Andiko letu la kwanza tulilolisoma, kulikuwa na wanawake wawili wa aina mbili, watano wenye busara na watano wapumbavu. Wale waliojaza mafuta na kubeba ziada ni wale waliopokea mafunzo ya ziada, hata yakaweza kuwasaidia kufika siku ile Bwana alipokuja, walichukuliwa, waliingia. Wale wapumbavu walijiona kwa sababu tu wana mafuta, taa zao zinawaka kawaida, walichukulia wako sawa. Kumbe hawakuweza kuwa sawa kwa sababu walikuwa na upungufu wa uelewa wa neno la Mungu, upungufu wa mafundisho ya neno la Mungu. Hii kitu ikufundishe upende kujifunza, upende kusikia, upende kuelekezwa, upende kufika hata kujifunza. Wewe jifunze. Mimi ndugu zangu nimekaa 2018. 2018, 2018 huko tunasemaje? Mwaka huu hapo 18, 19, 20, 21, miaka minne nimekaa, yani niko chini nimekaa. Najifunza tu, najifunza tu. Miaka hii minne nipo tu nimekaa. Najifunza tu. Nasikiliza tu, nasikiliza tu, nasikiliza tu, nasikiliza, nasikiliza tu, nasikiliza tu. Mpaka leo imefika hatua, yani namshukuru Mungu kwa neema aliyonipatia. Sikutaka kukosa ibada. Sikutaka kukosa kwa sababu yani kwenye akili yangu ni kwamba nilichokuwa najua, nikikosa kipindi kimoja walichofundishwa mimi naweza nisikielewe. Nikikosa hichi kipindi, yani kilichokuwa ndani yangu, nikikosa hichi kipindi sawa, ninaweza nikaenda nikafuata kwenye mtandao, kwenye YouTube, sijui nikaenda kuangalia wapi, sitaweza kupata kama siku ile ningeenda ningekaa pale pap. Kuna utofauti. Mimi hapa sina rekodi ninaweka kwenye mtandao. Watakaosikiliza kwenye mtandao tofauti na wewe uliokaa hapa. Tofauti, vitu tofauti. Kuna vitu watashangaa, wanawasikia tu nyinyi mnacheka, wao hawasikii hata waelewe nyinyi mnacheka nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi. Tujitahidi kwa mafundisho, tujitahidi kufanya matengenezo, tujitahidi kukaa katika njia ya Mungu ili muda utakapofika, saa itakapofika, tusije tukashindwa kuingia mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe.